Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Malipo ni Hapa Hapa Duniani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Habari mitaani zilienea kwamba mimi Festo nimemtaliki mke wangu. Watu walishangaa sana. Kila mmoja alisema la kwake. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zinanifikia, watu walisema kwamba mimi nitakuwa nina matatizo kwa sababu mwanamke huyo nilitoka naye mbali, yani from zero, yani kutoka kwenye sifuri. Miezi mitatu ilipita tangu nimfukuze mke wangu nyumbani. Vikao vya kifamilia vilidunda kumrejesha. Mimi akili yangu ilisubiri niwe tajiri mkubwa. Siku moja asubuhi nilikuwa natoka nyumbani kwenda kwenye biashara zangu kama ilivyo kawaida. Sasa nikiwa naingia barabara kubwa na gari nikasikia mlio moja tu, bu. Sikujua nini kiliendelea. Nilikuja kupata fahamu nikiwa nimelazwa hospitali. Niliona mguu wangu mmoja umefungwa bendeji kubwa. Usoni nimezungushiwa plasta. Halafu mwili wote kutoka kichwani nikawa nasikia maumivu makali sana. Mpira wa dripu ulikuwa ukishusha maji mwilini mwangu. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa jirani na kitanda nilicholala. Vitanda vingine pia vilikuwa na wagonjwa. Kwa mbali nilimwona muuguzi amesimama akiniangalia. Nadhani alipoona anazungusha kichwa, akatembea kwa haraka sana kuja kwangu. Kwanza alinipa pole, sikuitika. Na kwa sababu niligundua siwezi kuongea, alisimama akiniangalia. Na kisha akaniuliza tena, "Unakumbuka password ya simu yako niwapigie ndugu zako?" Mkononi nilimwona ameshika simu yangu. Ndiyo, ilikuwa simu yangu. Nikamtajia password kwa alama ya vidole, mfano 2 nilimuonesha vidole viwili. 5 nilifunga vidole vyote. Ikawa hivyo, akafungua simu. Hakuniuliza wa kumpigia bali aliingia kwenye majina. Nadhani akatafuta namba iliyoandikwa Mama Festo. Akaipiga, alipiga mbele yangu nikamsikia akisema, "Kuna huyu kijana naona kitambulisho chake kimeandikwa Festo." Akataja hadi jina la ukoo. Ameletwa hapa hospitali ya, akaitaja jina, akapata ajali mbaya. Nadhani mama alikata simu maana nilimwona muuguzi akiweka simu kwenye godoro la kitanda nilicholala. Baada ya nusu saa kama sikosei, mama na baba wote walikuja hospitali. Mama aliponiona alianza kulia, bado nilikuwa siwezi kuongea chochote. Muuguzi alipokuja tena ndipo nikamsikia akiwaambia wazazi wangu ya kwamba nilipelekwa pale na Wasamaria wema ambao hawakutoa maelezo kwa kina. Nilikaa hospitali kwa miezi mitatu, kumbe miguu yote ilivunjika. Siku natoka nilipofika nyumbani kwangu nilimpigia simu mke wangu Shida kumlaumu kwa kushindwa kuja kuniona hospitali kwa sababu mama alimpigia simu kumjulisha. Akasema hawezi kuja kuniona kwa sababu nilimwambia yeye ana nuksi. Shida alinipa pole tu kwenye simu. Hakusema atakuja nyumbani kunijulia hali. Basi nilikaa nyumbani kwa miezi miwili. Nilipoanza kutembea nilibaini mguu wangu wa kulia ulikuwa mfupi. Mimi Festo nilishapata ulemavu. Gari langu lilikuwa kwenye kituo cha polisi likiwa halitengenezeki tena. Nilitumia gari alilokuwa akilitumia mke wangu. Kwa miezi mitano, mitatu hospitali na miwili nyumbani. Niligundua biashara zangu zinapukutika, yani zinafilisika. Gesti ilikosa wateja kabisa licha ya kumwaga ile dawa aliyonipa mganga. Yani ikawa kama alinipa dawa ya kufukuza wateja badala ya kuwavuta. Ilifika mahali katika vyumba 10 vya gesti, vyumba 9 vinalala bila wateja. Mwishowe niliamua kuifunga kwa sababu ilikuwa hasara tupu.
Mashine ya kusaga iliharibika, chombo ambacho kilisumbua kupata spare. Kwa hiyo nikamsimamisha kazi kijana aliyekuwa na saga mpaka mashine itakapofanya kazi tena. Duka la nyumbani nalo ambalo nilimwajiri kijana baada ya mke wangu kuondoka. Aliiba pesa yule kijana katoroka. Yaani wakati niko hospitali miezi 3, yeye alikuwa anachukua pesa na kuzihifadhi. Nilipotoka hospitali akakimbia. Duka likiwa limebaki mbao tu. Genge nalo lilishafungwa. Niliamuru mwenyewe lifungwe, kwani baada ya kukosa usimamizi wa mke wangu, bidhaa zikawa zinaoza kwa kukosa wateja. Kifupi, biashara zangu zote zilikuwa zinakosa wateja, ndicho nilichojifunza. Siku moja nikiwa nakwenda ofisini kule ambako pia nina hardware, nilipata ajali tena. Nilikuwa na mkwepa mtu. Nikaingia kwenye mtaro na kupinduka vibaya. Vijana walinivamia wakapora pesa. Ni shilingi milioni 50 ambazo nilipitia kutoa benki kwenye ile akaunti ambayo tulikuwa hatutoi pesa mimi na mke wangu. Vibaka wakapora zote milioni 50. Katika ajali ile nilivunjika tena ule mguu uliokuwa mfupi. Nikalala tena hospitali kwa wiki 2. Madaktari wakasema hakuna namna zaidi ya kuukata ule mguu. Nililia sana baada ya taarifa hizo, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kuukata. Ndiyo hivi nilivyo sasa. Natembea na gongo kwa sababu sina mguu mmoja. Biashara zangu zote zimekufa kwa sababu pesa nimekuwa nikitumia tu kwa matibabu bila kuingiza hata shilingi 100. Na kwa sasa kinachonilaza hapa kitandani ni huu mkono wangu wa kulia. Nilishangaa siku moja nimeamka umevimba kama gogo. Hospitali wanasema itabidi nikatibiwe nje ya nchi, baada ya hospitali nyingi za hapa Dar kushindwa. Sasa tatizo kubwa ni pesa. Nilitakiwa shilingi milioni 35 sina. Baba yangu aliwahi kuniambia, kuna uwezekano mke wangu Shida aliniroga, ndio maana kila kitu kimepukutika. Na mimi mwenyewe napukutika pia. Sina mguu mmoja. Mkono umevimbiana kwa muda mrefu sasa. Mbaya zaidi pia nina kisukari. Kuhusu mke wangu Shida kusema aliniroga na kataa. Familia yao ni ya kilokole. Hata yeye ni mlokole. Mimi ndiye niliyemtoa usichana Shida baada ya kufunga naye ndoa. Nilichobaini ni kwamba Shida ndiye aliyekuwa baraka kwangu hadi nikapata mali. Nasema hivi kwa sababu kabla ya kuwa na Shida mimi nilikuwa na maisha mabaya sana. Sikuwa na pesa. Nilidharauliwa hata mitaani. Nilipofunga ndoa na Shida tu pesa zikaanza kuingia. Nikaanza kupata mali. Nikaanza kupata pesa na wateja kibao. Nilidanganyika kwenda kwa mganga, akanidanganya eti mke wangu ana mkosi. Akiondoka nitakuwa tajiri mkubwa. Hiyo sio kweli kwa sababu alipoondoka na baraka zote zikaondoka. Mtu niliyechuma naye nilimfukuza nyumbani akiwa hana hata nauli. Sijui hapa nilitegemea nini. Sijui niliwaza nini hadi nikaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati maisha yalishaanza kunyoka, kilichotakiwa ilikuwa ni kuzidi kushikamana na mke wangu, ambaye sikuwahi kumpa talaka hadi leo hii. Mbaya zaidi, tangu ameondoka nyumbani na wazazi wake waliponiuliza nini kilitokea, nikawajibu simtaki. Hawajawahi kuwasiliana tena na mimi. Nilijaribu kumwomba msamaha mke wangu arudi nyumbani, lakini anasema anamsikiliza Mungu kwanza. Na kwa sasa jinsi nilivyo hivi, atakubali kurudi kwangu kweli? Naishi maisha ya kimaskini sana. Naishi kwa misaada kutoka kwa Wasamaria wema. Hapa nataka kuwaambia jambo moja wanaume wenzangu. Tusiwe na mawazo ya kuamini kwamba eti mke uliye naye ana mkosi.
Si sawasawa kabisa, mimi najuta, najuta tena najuta sana. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.